Ndio sarafu ya kufikia wema wa Mungu.
So, the currency to attain the wellness of God.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Ukiwa na hiyo,
Once you have that,
cha Mungu chochote kile utakifikia.
anything from God will attain it.
Hata kama si leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao.
Even if it's not even today or any other day nearby.
Maana anasema Bwana Yesu, ishara zitafuatana na wale waaminio.
Because Jesus says, the signs will follow those who do believe.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
Faith is an evidence of things not seen.
Hayako, lakini kwa imani unajua yako ndio haya nimeyafika.
They are not there, but by faith you feel you've held them together.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kwa imani hiyo
So by that faith
na kwa karama hiyo, kwa kusikiza mafundisho, amen.
and that gift and listening to teachings, amen.
Mimi leo nilale ni mzima.
Today I can sleep very sober.
Ni wakati wa baridi kwangu mimi hata ndio raha.
When it's cold, to me, I'm very much okay with that.
Yesu kweli ni Bwana wa wote wenye mwili.
Truly, Jesus is the Lord of all in flesh.
Haleluya. Haleluya. Ndio nafsi yako ndani ya moyo wako wewe.
Hallelujah. That's why in your heart, in your soul,
Mhubiri anaamini, mimi ninaamini.
the preacher, I do believe.
Mimi ninaamini hakika Yesu anaweza. Wewe unaamini gani?
I personally believe Jesus is able. Do you believe?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watu wawili wakamwendea Bwana Yesu.
Two members went to Jesus.
Unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
Have mercy upon me, Jesus, son of David.
Unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
And have mercy upon me, Jesus, son of David.
Uturehemu Yesu mwana wa Daudi.
Have mercy upon me, Jesus, son of David.
Turehemu Yesu mwana wa Daudi.
Have mercy upon me, Jesus, son of David.
Wakamwendea.
They went unto him.
Hata ameingia ndani ya nyumba wakaingia.
He had got to a house, then they got in there.
Turehemu Yesu mwana wa Daudi, turehemu.
Have mercy upon me, Jesus, son of David.
Yesu akawauliza, munaamini mimi naweza kufanya hili?
Jesus asked them, do you believe that I'm able to work on this?
Wakasema naam.
They said, yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Munaamini mimi naweza kufanya hili?
Believe ye that I'm able to do this?
Munaamini mimi naweza kufanya hili?
Do you believe that I am able to work on this?
Usije kwa Yesu na neno wewe mwenyewe unaona ni gumu,
Don't come to Jesus and you feel it's something difficult for you.
ila kwa sababu kuna kuombewa waja, hutapata kitu.
Now that you have prayers, you come. You'll never attain anything.
Moyoni ujaliwe kuona inawezekana, kuona inawezekana.
In your heart, be enabled to see it's possible. Seeing it's possible.
Ujaliwe kuona kwamba Yesu anaweza.
Be enabled to see that way. That Jesus is able.
Kipawa hicho kiumbike ndani mwako, kupewa kuona inawezekana.
That gift to be grounded in you and be given to figure it's possible.
Kama aliweza kwa Lazaro, hata ameoza, aliweza kwa Ayubu, aliweza kwa akina Shadraka na Meshaka na Abednego, aliweza kwa Dorcas, aliweza kwa ndugu dada yule.
If he did to Lazarus, he had decayed. He did to Job. He did so to people like Shadrach, Meshach, and Abednego. He did the same to Dorcas. He did the same to that brother and that sister.
Sasa waja wewe mwenyewe kule moyoni waona inawezekana.
So you come, yourself in your heart, you feel it's possible.
Yesu anaweza.
Jesus is able to work on this.
Bwana Yesu anaweza.
The Lord is able to work on this.
Ndio mhubiri akiomba, yeye anaamini inawezekana katika nafsi yake.
When the preacher prays, he believes it's able. In his soul, you also, you should feel it's possible.
Wewe nawe unaona inawezekana. Yesu anaweza.
Jesus is able.
Ujaliwe kuona hivyo, kutafanyika kitu.
Be able to figure that something will happen.
Hakika kutafanyika kitu hapo.
Surely something will happen right here.
Hapo Bwana Yesu atafanya kitu.
Jesus will come and do something right here.
Bwana Yesu atafanya kitu.
Jesus will do something.
Haleluya.
Hallelujah.